Mpenzi mtazamaji, inauma tena inauma vibaya sana. Kusema kweli, mnyonge hana haki. Imagine huyu jamaa vile mnamuona hivi, vile amefunjika, vile amebeba mzigo mzito hivyo. Imagine huo sio mzigo amebeba, huyo ni dadake ambaye amebeba. Hao ni mabaki ya dadake ambaye aliweza kufa. Hebu tulia kidogo, hebu kaa, nipe muda wako kidogo, nisikize, nikwambie ni kipi ambacho kimemkuta huyu jamaa ambaye mnaona anatembea hivyo barabarani. Ni kipi ambacho kimempata? Kweli kabisa, nimeona kuwa mnyonge hana haki kabisa. Nipe muda wako, na unapoendelea kunisikiza, nikuombe tu jambo moja, tafadhali niwekee like kwenye hii video, na kama hujasubscribe, na kuomba uweze kunisubscribe pia. Huyu jamaa nimeweza kuambia kuwa hicho ambacho amekibeba, hicho ambacho mnaona ni mzigo ambao ameekelea kwa mabega, anang'ang'ana nao, huyo ni marehemu dadake. That man walikuwa wanaweka pesa kwa bank, they were saving in a bank wakiwa na dadake. So the note, the signatures zilikuwa zake na dadake. Na huko kwa bank they were $525. Baada ya dadake kufa, jamaa akakumbuka kuwa tulikuwa tuna save na dadangu, hebu niende nikatoe zile savings kama zinaweza zikanisaidia. Imagine jamaa ameshinda kwa bank, jamaa ameshinda akienda kwa bank in and out every day, anang'ang'ana, anajaribu aweze kuona kama anaweza access hizo pesa zake ambazo ni $25 ambazo walikuwa wana save kwa bank na sistake. Lakini mpenzi mtazamaji, kibaya zaidi na kinachosikitisha sana ni kuwa watu wa bank waliweza kumnyima hizo pesa na wakamwambia kuwa lazima dadake awe pale ili waweze kumtolea zile pesa na kumpa. Jamaa aliwajibu tu kwa upole, akawaambia kuwa dadangu ambaye tulikuwa tuna save pesa na yeye aliweza kufa akaaga dunia, hayupo, lakini kwa sababu mnyonge hana haki, kwa sababu hakuna siku hata moja mnyonge amewahi kuwa na haki, waliweza kumnyima pesa na akawaambia kuwa lazima dada yake awe pale, aweze kukua pale ndiposa aweze kupata hizo pesa, kwa sababu jamaa alikuwa ameteseka, jamaa alikuwa amezunguka kwa bank, hayuko in out in out, today tomorrow, every time ako kwa bank. Akaamua fika kuwa sasa kama ni huyo dadangu ambaye mnamtaka nitamleta. Jamaa akaenda kwenye kaburi la dadake, akaweza kufukua lile kaburi, akamtoa marehemu dadake, akatoa yale mabaki ambayo alipata yamesalia pale, mifupa ambayo ilikuwa imebakia pale, akaiweka kwa gunia, na ndio hiyo mnaona jamaa amebeba. Hiyo ni mifupa jamaa anang'ang'ana nayo, hiyo ni mifupa jamaa anapita nayo kwa street akipeleka kwa bank. Inauma sana mpenzi mtazamaji, ni mbaya na ni mbaya zaidi, inauma na inauma vibaya sana. Imagine nilipopata hii habari, mi nilifikiria na nikafikiria vibaya sana, nikamwonea huyu jamaa huruma sana, na nikaona kila ambacho aliweza kukipitia hadi ikampelekea kuenda kufukua mabaki ya marehemu dadake ili aweze akaichukua pale kwenye bank waweze kuprove na kuhakikisha ni kweli dadake aliweza kufariki. Imagine how painful it is. Imagine ni kitu cha hatari aje Alichokifanya huyu jamaa. Try to imagine hiyo bank imemcost mambo gani? Baadaye atarudisha tena kuzika ile mifupa, maana haezi kaa nayo, haezi acha pale bank, ashaifukua, ashaipeleka hadi bank so that they can confirm that the sister is dead, ndio waweze kuachilia the $25 in the bank. My dear friends, mambo ni mengi, hii dunia iko na mambo mengi sana. Kila mtu ako na shida zake, lakini ile siku ambao unaona shida za mwenzako unaziona kuwa enyewe at least zangu. Jaribu kuvaa viatu za huyu jamaa, kila ambacho amekipitia. It's not easy for someone kuenda kufukua maiti ambayo ilizikwa, maana umeiona. Usipoangalia vizuri unaweza fikiria huyu jamaa labda amebeba kuni ama amebeba tumbao ama tuchuma fulani, lakini hiyo ni mifupa ya marehemu dadake ambayo iliweza kuzikwa kitambo sana na ambayo imesalia pale pale kwenye kaburi, na baadaye kwa sababu ya ile pressure ambayo bank imeweza kumpa na pressure ambayo maisha imempa, imempelekea kuenda kufukua ile maiti. Mpenzi mtazamaji, ukijaribu kuvaa viatu za huyu jamaa utasikia vibaya sana, kwa sababu I don't know how difficult it was for that company to verify and to check if for sure that sister was alive or dead. Siko sure for how long, kwa sababu it was said that it is for so long. It has been a very long period of time this man has been going in and out of the bank trying to access the money. When they say it's a long time, it's a long time. Kwa sababu hata wewe ukijaribu kufikiria, huyu jamaa hange make this decision with only one day. Aende kwa banki leo wamwambie hapana, we have to see the sister, we have to prove that if we have said she's dead, we have to prove if it's true she is dead. The first answer of the first day haingempelekea jamaa kuenda kufanya hiki kitendo ambacho alikitenda. It means that hiki ni kitu ambacho amekipitia for a very long period of time. Niko na uhakika kuwa haya mateso ameyapitia, kama ni kwenda kwa bank ameenda hadi ikabidi kuwa now I have to take the proof, and the only proof which I have, it is this one. Yes, sometimes mtu anaweza ulizia where is maybe the death certificate and other things. You never know. My dear friends, in this world where we are living, there are so many things which are happening, which we may not even know how they are happening. You never know even where the death certificate is. You may find that even processing only that death certificate, it was very difficult in their country. And even maybe the man didn't have that death certificate to go and present in front of the bank, to go and give the bank so that he can prove that yes, my sister is dead. And the only option that man had is to carry the body of her dead sister. It is so painful.